Mtazamaji, katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka ERASTOBE Food Product. He bwana, leo nimekuletea vitu fulani fulani. Mchanganyiko huu naenda kukuelekeza kwamba inafanya kitu gani. Hapa leo tuna raisin, Raisin kama zinavyoonekana, hizi ni zabibu kavu. Na kuna aina nyingi sana za zabibu. Kuna zabibu nyeupe, kuna zabibu nyeusi, unaona? Na kadhalika. Sasa hizi ni zabibu nyeupe lakini zimekaushwa. Sasa leo naenda kuambia uchanganye na kitu gani ili uweze kutibu magonjwa fulani fulani yanayokusumbua wewe. Na twende ana kwa ana ili uweze kujifunza kitu mpaka mwisho wa video. Kama unavyoona mbele yetu hapa tuna maziwa fresh.
Video hii karibuni sana.
Tuna maziwa fresh tumeweka kwenye kikombe chetu hapa. Lakini pia tuna raisin. Raisin ni jina ambalo limepewa aina zote za zabibu zikisha kaushwa, zikisha kuwa kavu kama unavyoona, basi tunaita raisin. Oh, raisin inayo faida kubwa sana katika mwili wako. Kwa hiyo mchanganyiko huu pia tunaenda kuweka na raisin pia au zabibu kavu, lakini hizi ni nyeupe. Unaweza ukatumia hata nyeusi kama inavyoonekana hapo. Lakini pia ndugu mtazamaji, tunaenda kuwa na Anise Star kama unavyoona. Anise Star pia tunaenda kutumia katika mchanganyiko wetu, ila sharti ni moja, ni lazima ukasage. Kama una blender nyumbani, nunua kama ilivyonunua, alafu ukasage upate unga wake. Tunahitaji unga, na vile vile pia unaweza kununua unga moja kwa moja. Sasa mchanganyiko wetu tunaenda kuweka Anise Star, tunaenda kuweka maziwa fresh na tunaenda kutumia raisin, yani zabibu kavu. Vitu vingapi? Vitatu. Sasa twende kazi. Ina maana kwamba ukishapata unga wa Anise Star, alafu unapata glasi yako moja ya maziwa fresh, unachota unga wa Anise Star unaweka kwenye maziwa fresh, kijiko kidogo cha sukari kimoja unaweka, alafu unakuja unachukua raisin kama unavyoonekana. Hizi raisin unaweza ukazisaga ukapata unga wake, zinasagika vizuri sana kwenye blender. Ukachukua kijiko kidogo cha sukari kimoja ukaweka, ukakoroga vizuri, ukaacha kama dakika 10, baadaye ukaanza kutumia. Lakini tiba hii nitakutumia kwa wiki mara 3 tu, itakusaidia sana. Lakini kwa mtu mwenye kisukari asitumie mchanganyiko huu, kwani raisin au zabibu kavu inayo sukari nyingi sana. Hapa tumetoa maji, tumebaki na sukari pamoja na fibers. Kwa hiyo sukari yake kwa mtu mwenye kisukari inaweza ikampandishia. Sasa hebu tuangalie faida ya mchanganyiko huu katika mwili wako. Kwanza kabisa, huu mchanganyiko inaenda kusaidia maumivu ya kichwa pamoja na kipanda uso. Kwa wale ambao wanalalamika wana shida ya kipanda uso pamoja na maumivu ya kichwa mara kwa mara. Lakini jambo namba 2 ni pamoja na kuondoa gesi. Bloating. Kwa mfano kama una shida ya gesi, hizo gastritis, gesi inasumbua mara kwa mara, ukitumia mchanganyiko huu itakusaidia. Faida namba 3 ni pamoja na kusaidia mfumo wa upumuaji. Wengine wanapumua kwa shida wakati usiku, unafikiri umebanwa. Basi hebu jaribu kutumia huu mchanganyiko, utapumua vizuri, utapumua vizuri. Lakini faida namba 4 ni pamoja na kupambana na tatizo la usingizi. Kuna watu wengine wanalalalala sana, wengine hawapati kabisa usingizi. Utakapotumia mchanganyiko wa Anise Star unga wake, ukachukua unga wa raisin, ukachukua na maziwa fresh, itakusaidia sana kupata usingizi na hautakesha unalinda watu usiku bila malipo. Maanake ukikosa usingizi ni kwamba unalinda watu usiku bila malipo, yani ulipwe, hakuna mshahara. Hivyo basi naomba utumie mchanganyiko huu, itakusaidia. Ikigoma nipigie simu nikwambie kitu kingine tena cha kufanya. Kwa wale ambao wanahisi kichefuchefu mara kwa mara, siongelee wale wajawazito. Wajawazito hapana. Pia inasaidia mfumo wa mmeng'enyo wa chakula kama ina shida, yani digestion system, itakusaidia vizuri sana. Kwa wale wenye tatizo la mifupa, ni nzuri sana kwa mifupa. Tena raisin inafanya kazi nzuri sana katika mifupa. Kama ukipendelea kuitumia mara kwa mara, mifupa itaimarika zaidi. Lakini pia raisin tukichanganya na Anise Star na maziwa itakusaidia sana kuimarisha moyo. Raisin inafanya vizuri sana katika moyo. Jaribu kutumia raisin. Utaimarika vizuri sana, eh? Mambo yanakaa safi. Pia raisin tukichanganya pamoja na maziwa fresh, basi unaimarisha kinga zako za mwili.
Kinga za mwili zinakuwa imara. Kwa wale ambao hawatumii maziwa fresh, wanaweza wakatumia maziwa ya soya. Maziwa ya soya. Kama unataka ujue namna ya kutengeneza maziwa ya soya, basi tafuta video yangu nimewahi kuelezea, utajifunza mengi. Lakini pia kama unaweza ukanipigia simu, nitakuelekeza namna ya kutengeneza maziwa ya soya. Inakuwa fresh na inakuwa na ladha kwa wale ambao hawatumii maziwa ya wanyama. Na kwa wale ambao wana cholesterol nyingi, basi mbadala iwe ni maziwa ya soya. Lakini faida ya mwisho ni pamoja na kuimarisha libido, hamasa katika tendo la ndoa. Kwa sababu inayo sukari ambayo ni nzuri sana, ambayo ukiingia katika mwili wako inakuwa ni chanzo cha energy, nishati. Basi itakusaidia sana kusurvive, itakusaidia sana katika kuleta hamasa katika tendo la ndoa na utafurahia zaidi. Kama utaendelea kufuatilia video zangu, basi nitaanza kuwaletea na video ambazo zinahusiana na mambo ya ndoa ili pia tuweze kujifunza zaidi mambo hayo. Kwa hiyo endelea kunifuatilia, utajifunza mengi mengi zaidi kadri Mungu atakavyotujalia. Na mimi kwa siku ya leo sina la ziada, nikupa faida chache ambazo zinapatikana katika mchanganyiko wa Anise Star, maziwa fresh pamoja na Rising. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili wengine nao waweze kupata elimu hii nzuri kabisa. Basi tukutane katika video nyingine. Mbarikiwe sana kwa kuchukua muda wenu kufuatilia video hii. Asanteni sana. Bye bye.